Nimesikia jana rais wetu amekuwa Nairobi, lakini akakataa kuita makanisa, akakataa kuita viongozi Waislamu, akaita tu serikali yake na watu wake. Kisa na maana tuongee Vision 2060, na anajua anaenda next year, anajua anaenda nyumbani next year. Na unajua alikuja hapa akatuambia bottom up, bottom up, hustler, hustler, mama mboga, watu wa bodaboda, story hiyo yote, hiyo story yote. Hapa ni nani alisaidika? Hapa ni bodaboda mgani alitoka chini akapata gari? Hapa ni mama mboga mgani alitolewa hapa akashika kitu? Sasa ametuma watu hapa wana pesa mingi sana, Gavana Wavinya atawazungumzia. Amewatuma na pesa nyingi sana, ati wakuje wanunua Wakamba na wafanyie very fake empowerment, wanaenda wakifanya harambee, ile pesa wametuimbia. So Vision 2060, for the time President Ruto was deputy president and for the period he has been president, we need first to get an overview, tujue tulikosea wapi kwa maneno ya Vision 2030, na ajue hiyo Vision 2030 he has not implemented anything. Sasa ikiwa umeshindwa na yule mradi uliachiwa na Kibaki wa Vision 2030, jameni, hii 2060 si wewe unatuandaa tu tukurudishe kwa kiti next year? Kukua left, right, chini, juu, tunajua next year United Opposition tunaenda kuweka ndani, hiyo ndio serikali itazungumzia maneno ya maendeleo katika taifa letu. Wiper, Gavana Wavinya, mwamanya mwamanya yute ile na nami. Ulona muka. Si mna sasa mnaona Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka. Wiper. Wiper. Wavinya, come here. Unaona hakuna mtu anajua.
Huyu wetha ngeleva.
Number 2. Number 2. Arutongozie miaka 10 ta gavana ukava 5,000 ula waalika musi kwa munywa akanjoche.
Mbaitũ mwĩ aseo.
Harambee! Harambee! Wiper!
Harambee! Harambee! Wiper! Komboa Kenya.
Na nthini wa budget ya this year ni ng'ombe 200,000.